Jamani, lazima nipongeze shule hii, utaipongeza kwa mengi, lakini kwa mavazi nayo wametokelezea, au sio? Tuwapigie makofi watoto wetu, kwa kweli wametokelezea kabisa kabisa. Sasa Mheshimiwa mkuu wa shule, labda tu niseme nikiri mbele ya wakurugenzi kwamba wewe ni jembe na ndio maana uko hapa, sio? Mimi mwalimu hapa, afisa wetu elimu, nilikuwa na chat hapa na nikasema ulinikaribisha mwaka jana, sikuweza kuja, lakini ukanikaribisha tena. Sasa jamani, nikasema kwa kawaida, kwa sababu ya shughuli nyingi, lazima nikiri kwamba huwa sio rahisi kuniona kwenye mahafali za shule ya msingi. Hiyo ndio hali halisi inayonikabili. Lakini sasa huyu mwalimu huyu nikasema mara ya kwanza na nilituma mwakilishi, mara ya pili kaona sasa hapa lazima niwajibike. Sasa angalia kuwajibika kwangu. Watumishi wa Mungu mpo? Leo nimeshabarikiwa kabisa. Mlima wa moto umeteremka hapa. Sara zimeanguka hapa. Kwa kweli mahali hapa ni patakatifu, pamebarikiwa, au sio? Na watoto hawa ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Watoto hapa, hakuna mtu yuko hapa kwa bahati mbaya. Kila mtu yuko hapa kwa sababu Mwenyezi Mungu yeye ndiye alijua kwamba wote leo tutakuwa hapa. Manake shule kama hizi hapa pia watoto wote hawa tunawaangalia kwa usawa wao, au sio? Hakuna mtoto hapa ambaye alipi karo. Tofauti ni kwamba wengine wanalipiwa, au sio? Kwa hiyo manake mwalimu usipopata karo kwa kila mtoto hutaweza kuweka viwango hapa. Na shule hii naomba nipongeze sana pia Bwana Grayson hapa na Mama Grayson, kwa sababu pia najua mko katika hali ngumu. Mambo ya shule mimi nayaelewa, kwa sababu shule hii bado inajengwa. Nilikuwa naangalia hapa tulipokaa, nikamuuliza mwalimu hapa ilikula vifusi vingapi hapa mpaka tuweze kupata uwanja huu. Manake naona kabisa kwamba zile shule ziko juu, kwa hiyo kwa vyote vile hapa mtu amefanya miundombinu. Naomba tuwapigie makofi kwa hiyo. Sasa hivi vitu vidogo vidogo wazazi, watu hawavioni. Watu hawafanyi nini? Hawavioni. Watu wanafikiria kwamba shule bora haiwezi kuwa biashara. Na mimi kitaaluma ni profesa wa uchumi, naweza nikawaambia, na huwa nawaambia watu, oh, ana shule za biashara. Mimi nikitaka biashara tauza bia kama ndugu yangu. Mimi naenda kuhangaika na shule na biashara. Kama hizi shule ni huduma, kwa sababu shule inavyozidi kuboreka ndivyo gharama zake zinakwenda juu. Walimu hawa mnaowaona, walimu majembe hawa, tuwapigie jamani, pigieni walimu hapa. Nimeona yule aliyekuwa na watoto hao wako kwenye viwango kabisa vya kimataifa na dunia naijua jua. Kwa hiyo nikisema vya kimataifa, nimeona watoto China, nimewaona Indonesia, nimewaona Brazil, nimewaonaona kwenye shule. Kwa hiyo shule iko kwenye international standard kabisa. Hata na uniform zenyewe naziona zimekaa vizuri. Sasa kuja kufanya mambo yote hayo, walimu wazuri lazima pia, manake mwalimu hapa, mwalimu hawezi kufuga kuku hapa akaja akafanya vitu hivi, au sio? Hawa ni walimu ambao lazima wawe na mishahara inayoeleweka. Walimu wa kufuga kuku hapa wataweza kufanya kazi gani? Kwa hiyo naona kwamba hapa ni mwalimu anaingia asubuhi na kutoka jioni. Kwa hiyo lazima apate, wanasema living wage. Lazima apate mshahara ambao computing center ambao sasa watasaidia watoto pia kupata certificate. Wazazi mnapowekeza katika hii dunia ya kujiajiri, lazima watoto pia wasaidiwe kujiajiri, au sio? Huwezi kuambia watu wajiajiri na wewe hujawatayarisha kujiajiri. Mtu atajiajiri vipi kama hana ule ufundi unaohitajika? Kwa hiyo kwa wazazi ambao mtapenda watoto ambao wanasubiri pre-form 1, kama mtoto ameshapata mahali pengine unaweza ukampeleka, lakini kwa hii miezi miwili anaweza kuja Bible school akasoma kompyuta na akaondoka na cheti cha chuo kikuu cha Dar es Salaam cha certificate ya pale. Kwa hiyo hizo ndio habari ambazo nawaletea katika cooperation na ninyi walimu wengine ambao mko hapa. Kama mna hayo ninayosema, kama yanapendeza, mnaweza mkapata simu za katibu wangu. Kazi inaendelea. Asanteni sana kwa heshima hii mlionipa. Kazi
Iendelee,
iendelee. Kazi ifanye nini? Darasa la saba, hebu rudia ni kazi ifanye nini?
iendelee.
Na nidhamu. Ninyi ni watoto wadogo, watu wanapenda uhuru wa watoto, lakini pia na nidhamu ya watoto ni muhimu sana, au sio? Utii. Nimelelewa vizuri hapa, najua kujieleza, lakini mko hapa kwa sababu ya nidhamu, kwa sababu ya utii na kwa kuwasikiliza wazazi na walimu na walezi wenu. Jamani, asanteni sana. Mungu awabariki.
Asante, tumpigie makofi.